Morning bwana. Leo sijaamka poa. Saturday. Nimeamshwa na simu ya Mpesa Safaricom. Ile 0722 000000. Kwanza umenipigia two times. Best yangu jamaa anaitwa Harrison. Hata si best yangu vile. Mtu amekuja tu na mapoko wake akatupata mahali tumekaa. Akaona tuna spend na marafiki, tuna have fun. Akatuma 10,000 kwa simu yangu. Bila mimi kumuitisha, alivolunteer akatuma 10,000 kufurahisha mademu wake, mapokore wake. Sasa asubuhi anaenda ana reverse. Kusema mimi nimemtapeli, hata anaenda ana reverse. Sasa mimi namuuliza, we Harrison, mimi nakaa mtu ya kukosa 10,000? Hebu angalia kwanza, nimetoka kuamka sasa hii, luko ya kuamka. Hebu ona nimepiga kofia red Prada. Ona hii miwani Prada. Ona hii viatu hapa chini. Yeah. Na nimeamka asubuhi, yeah, Prada. Yeah. Hii vest nimevaa hapa nyuma bado ni Prada. Yeah. Hii towel ni Prada. Yeah. Hata ngodhare, wacha nikufungulie hata boxer uone pia ni Prada. Yeah. Wacha nisifungue, nipandishe. Wacha nipandishe towel hapa juu, ndio sasa nataka kitambi ionekane vizuri. Mimi napenda hii kitambi ndio usonkore. Hii si tabia mzuri. And you Safaricom guys, you need to do a thorough, thorough checkup. A thorough checkup. Because we have got a lot of conmen these days. Somebody sends you money, yeah, in good faith, then call Safaricom to reverse that transaction. This habit must stop, na nitaistop, nitaisimamisha. Hii ni ujinga ya hali ya juu. Nonsense. Let me take you to what this guy did to me. Let me take you see.
Harrison is not available at the moment. Yes, but that reversal has not been completed.
Yeah,
we are still following up. Kindly be patient.
I'll be patient. Don't complete it. Connect him with me on speaker so that I ask him a few questions as well.
And that's okay.
You can see even my M-Pesa balance. That this is not the only line I have. I have another line for M-Pesa, 0797 888 333.
Yes.
I think I also have a balance of around 200,000. So I'm not a person of conning somebody 10,000.
I understand.
Yeah. So Yeah.
Yeah, so within 2 hours.
Just decline the reversal until you connect him on conference.
Yes. So kindly be patient there. Within 2 hours, if you've not received the money, kindly call back.
Yes. Okay. Okay. Oh, you had already reversed.
No, the reversal was initiated, but it has not been completed.
Oh, okay.
Yes.
Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much for your concern.
Karibu sana.
Okay.
Bwana Mike, have a good day.
Asante. This is Mike Mbuvi Sonko. Yes.
Yeah, we have a reversal request of 10,000 shillings.
Yes.
From Harrison
Somebody. I just spoke to somebody a few minutes ago.
Yes.
I think that one is not being done in good faith.
Yes.
You'll have to decline it.
Okay.
That Harrison Kiminda is my very good friend.
Okay.
Actually, we were together at Sisu Bar last night.
Okay.
We went together for a burial of a friend called Bentai.
Yes.
From there, we all went to Sisu, had fun together.
Yes. Okay.
Then he had some girls.
Yes.
Now I think he told these ladies, "No, no, no, Sonko, this bill is a lot of money." I had a bill of around 50,000, all of us together in a table.
Yes. Yes.
Although I'm the one who had offered to pay the bill. Then he volunteered himself.
Yes.
Yeah, even I've called the Sisu Security Management to download for me the CCTV.
Yes.
He volunteered himself
Yes.
to pay 10,000.
Okay.
So he sent 10,000 to my number, The number you have just called me with here.
To your account, yeah. Yes.
From, yeah. Then if you go to my M-Pesa messages to prove him wrong, you'll see I had a balance of almost 100 and let me just scroll.
Yes.
So that we prove him wrong. I'm scrolling, I'm scrolling. So it was around 4 a.m. 4 a.m.
Okay.
You can see I sent 5,000 to a guy called Dennis. Then,
You had 203.
yeah. I just want to follow. Sasa, yes, there is Ann Mutua, and Mutua is a waitress here. Now you'll see Harrison Kimanda.
Yeah.
He sent me 10,000 at 4:14 a.m.
Yeah.
So after he sent me 10,000, I sent 40,000 to Anna Mutua.
Yes. Yeah.
And again, I sent another 8,500 to Anna Mutua.
Yeah.
I remember the extra 15 was for her tip. This Anna Mutua is a waitress at Sisuba.
Okay.
So even after sending me 10,000, I had no problem ya pesa. I had 213,000.
Yeah.
Okay, when he sent me 10,000, my balance became 213,000.
213, yeah.
Then after that, I paid Anna Mutua, who is a waitress, and I can even add him on conference here, 40,000.
Yes.
Then I added Anna Mutua another 8,500.
Yeah.
Well, yeah, so that she could remove 1,500 for her tip. Then the rest was money for bill. We were even with the owner of that hotel, Sisu, called Mr. Mwangangi. We had another friend called Lusa.
Okay.
They are my good witnesses. I can even connect them conference here. So this money has not, the reversal is not doing it in good faith.
Yes.
We should teach him a lesson. Don't allow people to use M-Pesa as a way ya kuswindle marafiki.
Ndio.
Yeah, I should know, yeah, siniharibie jina.
Naelewa.
This is Mike Sonko, the former governor of Nairobi.
Okay.
Yes, madam.
Nice to meet you. That's on call.
Thank you. Yeah, thank you very much. So I kindly beg you, kindly decline that reversal.
I will.
He's not doing it in good.
Okay, I'll let him know.
He's not doing it in good faith.
Okay.
Yeah, he's behaving like a con man. You can even connect him on conference.
No, it's okay. I'll let him know if there's any issue, he can contact you directly.
Yeah.
That's not allowed on my end.
Thank you. Thank you very much. Madam, kindly, kindly decline the reversal.
Thank you, sir. You have a good day. I will.
Okay.
Thank you. Have a good day.
Asante sana. He. Hawa ni wale marafiki wa kumbavu bloody fucking Shenzi type. Mtu unakuja na malaya wako kwa meza, sija kukaribisha, basi sababu ni rafiki, mimi nakubali. Eh? Because ni rafiki mimi nakubali. Eh? Tukunywe pamoja, to share, to enjoy pamoja because mimi napenda watu. Napenda kusocialize na friends. Alafu wewe unatuma Harrison 10,000 kwa simu yangu kusema unaonesha wasichana una pesa, unaonesha malaya wako una pesa that unaweza chip in kwa bili yangu. Eh? Alafu you end up ku reverse. Eh? Una end up ku reverse, eh? Una adabu. Nilikuwa bado nimelala, nimeamshwa na hii simu ya Safaricom, nilikuwa bado nimelala. Eh? Nilikuwa bado nimelala. Eh? So nilikuwa nimelala hata bado niko na towel. Hmm? Na hiyo ni simu ya pili sababu because Safaricom wamenipigia simu nyingine ya kwanza. Hiyo sasa ni simu ya pili. Eh? Ngoja kwanza nivae miwani bloody fucking ni kwa dress vizuri mkumbavu wewe Shenzi type. Eh? Hizi tabia tutawacha. Eh? Ati unatuma M-Pesa alafu unarudi una reverse. Eh? Hiyo si sawa. Eh? Hiyo si sawa na nitakuanika wewe mshenzi type. Mimi sija kuomba pesa. Unaona ulituma M-Pesa yako. This is my M-Pesa statement. Ulituma M-Pesa yako at 4:14. Eh? Harrison Kimanda 4:14 tukiwa Sisu. Eh? Na kina Keno wa Maria we had fun, by the way. We were enjoying music ya Keno wa Maria, dancers wake na kila kitu. Wewe ulikuwa umekaa na malaya wako wanne. Kwanza mmoja alikuwa amekukalia. Alafu sasa unajaribu kuonesha malaya wako kuwa wewe unataka bili ilikuwa ni yangu, I agree. But you volunteered. Ukaongeza 10,000. Nakwambia basi tutalipa bill na bado tutapea wa dancers wa Ken wa Maria 10,000. Na I sent Tom Lusa 10,000 ya Ken wa Maria akapeana ya dancers, na pia hawako wametuomba, but mimi nimezoea kupea kila mtu tip, si waitress, si bouncer, si mtu wa kuosha choo, si barman, bar ladies. Mimi nimezoea kuwapea tip sababu pia niko na biashara za mahoteli na restaurants. I understand vile hao watu ile maisha ngumu wanakaa. So wewe ukajitolea kuonesha malaya wako kuwa una pesa, sijui ulikuwa unaenda 3 star mama 4 star mama 5 star sijui.
Mimi nilikuwa peke yangu, pande hii nilikuwa nimekaa na Tom Lusa, pande hii nilikuwa nimekaa na Mutisia. Eh? Na nitakutolea hata hiyo CCTV ni waoneshe Wakenya vile wewe ni mtu mkumbavu, huna adabu. So you volunteered yourself, send 10,000, you send this 10,000 at 4:14 a.m. And when you send this 10,000, bloody hell, kumbavu takataka ghasia wewe, wacha nitumie matusi mbaya. Ulipotuma hiyo, my balance was 213,000. Yeah. We had a bill of 47,000. 47,000. Badala ya kutuma kwa till number, niliita waitress nimtumie kwa mpesa yake ndo atoe tip yake ya 1500. Huyo anaitwa Ann Mutua na mimi nitampigia. Tunataka hii ushenzi ya marafiki kukoniana through mpesa, mnakoni biashara za watu, sasa ingine unatumia mtu mpesa una reverse. We want to stop this nonsense. Kama huna pesa sema huna. This 10,000 ningekupatia. Ulipe hao malaya wako, nikununulie condom, nikulipie guest house, nikulipie Uber. Kumbavu wewe, takataka ghasia. Tunakujaza nitaweka OB na nikuweke cell, tukufundishe adabu. Stop behaving like a con man. Kumbavu wewe. Na hii reversal nita decline, na hii pesa nitaenda kupea mama mboga pale junction 505 505 505 wajisaidie nayo. Kama una pesa sema usaidie na pesa. Hatuna shida ya pesa. And this is not the only phone. Ngoja nikuonyeshe simu zangu. Hii na nyingine, hii ni app. Iko na ngapi? Na iko na fuliza 6,000. Alafu unasema ati niko na shida, unapiga Safaricom kusema nimekutapeli 10,000. Na bado sina simu moja, kuja. Tuende kwa simu nyingine. Hii ni ya kwanza. Hii ni ya pili. Twende kwa hii ya tatu. Ya tatu iko na ngapi? Twende kwa app. Safaricom app ndio hiyo. Naweka fingerprint. Iko na ngapi? 155,022 and 66 cents. Alafu unasema ati nimekutapeli 10,000. Twende nyingine. 1 2 3, twende nyingine ndio hii hapa. Nataka nikutajie namba pia, naweza kutajia hata namba ukitaka. Ingine iko na ngapi? 134,000. Ngoja tuweke fingerprint tena. 134,000 357 and 97 cents. Labda nasema nimekutapeli 10,000 eh. Ngoja tuende kwa ingine hapa. Yaya niweke hapa. Hii nakataa fingerprint, acha niweke pin number. Kwanza iko na fuliza 42,000 fuliza. Balance of 105,740 and 48 cents. Kama ni kwa hii video ujue sija kutapeli ngiri 10. So tuheshimiane bana wewe. Tuheshimiane hadi sio ujinga.